J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Update. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tunafahamu hivi sasa stori kubwa ni Clement Mzize, thamani yake kuwa kubwa sana sokoni, lakini pia vile ambavyo Young Africans wamegoma kabisa kumuuza. Unasikia upande wa management yake wanachoongea na upande wa klabu kile ambacho wanachoongea, na ndio maana tunakuletea stori hizi, wachambuzi pia uweze kusikia kile ambacho wanakisema, watoe za ndani kuhusu mshambuliaji huyo Clement Mzize. Lakini wakati stori zinaendelea, bwana Mzize na jambo lake anatengeneza rekodi yake mpya na thamani inaendelea kupanda. Hii hapa ni Sports Update, mimi naitwa Babu Ali, fuatana nami, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Wakati pressure ya kutafuta matokeo siku ya juzi ikikabili Taifa Stars, striker ambaye anatajwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 2 Clement Mzize aliibuka shujaa wa usiku wa Jumamosi juzi, akiifanya Tanzania kuweka rekodi ya kibabe na kutinga robo fainali ya michuano ya CHAN mwaka 2024. Mshambuliaji huyo alifunga mabao mawili ndani ya dakika 7 na kuiwezesha Tanzania kushinda 2-1 dhidi ya Madagascar, ushindi uliopelekea robo fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Sasa akizungumza baada ya mechi, Mzize alionekana mwenye furaha huku akionyesha kuwa na shauku kufika mbali zaidi katika mashindano hayo yanayofanyika hapa Afrika Mashariki, nikimaanisha katika nchi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini pia kwa Tanzania tunawakilishwa na uwanja mwingine pale visiwani Zanzibar. Madagascar ilionyesha upinzani mkali wa kutumia nguvu na nidhamu ya kiufundi, lakini ubora wa Clement Mzize katika kutafuta nafasi na kuzitumia ulifanya kuwa na utofauti mkubwa katika mechi hiyo. Ushindi huo umeweka rekodi mpya Tanzania, au imeweka rekodi mpya kwa taifa letu. Hii ni mara ya kwanza ikivuka hatua ya makundi kwenye CHAN, na Mzize analitambua hilo, na ndio maana kwenye mechi hiyo alicheza kwa juhudi kubwa sana. Mabao mawili ambayo Mzize alifunga dhidi ya Madagascar yamemfanya kuwa kinara mabao kwenye CHAN kwa idadi sawa na mabao na Mkenya anaitwa Austin Odhiambo kabla ya mechi ya jana ambapo waliwasurubu Morocco, ambapo majirani zetu kwenye hilo tunawapa pongezi kubwa sana pale +254 Kenya. Sasa fahamu kwamba Mzize anaendeleza rekodi. Mabao mawili ambayo amefunga katika dakika 13 na 20 yaliiwezesha Stars kutinga robo fainali ya michuano ya CHAN 2024. Clement Mzize anaendeleza rekodi tangu katika michuano inayoendeshwa na CAF. Mzize aliiwezesha Stars kupata ushindi wa 2-1 dhidi ya Madagascar, ikiwa ni watatu mfululizo wa kundi B na kutinga robo fainali kwa mara ya kwanza ikifikisha pointi 9 Taifa Stars. Hii ni mara ya pili kwa Mzize kufunga mabao muhimu katika michuano ya CAF baada ya misimu miwili iliyopita kufunga pia mabao mawili katika mechi mbili tofauti, wakati Yanga ikitinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya miaka 25 tangu ilipocheza hatua hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Mabao hayo ya Mzize pia alivunja mwiko wa Yanga kushindwa kutamba mbele ya Al Merrikh ya Sudan, kwani iliwafunga nje ndani kwa ushindi wa jumla mabao 3-0 na kutinga makundi kabla ya kutolewa robo fainali na Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Unakumbuka kipindi kile Yanga ilikuwa ni ya moto sana, na mechi ambayo walitolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns alikosekana Aucho, lakini pia alikosekana Pacome Zouzoua. Kama unakumbuka hiyo mechi, Yanga ilikuwa ya moto kweli kweli. Mzize alifunga mabao mawili pale jijini Kigali wakati Yanga ikishinda 2-0, kisha kuongeza jingine la pekee jijini Dar es Salaam na kutinga makundi kama alivyofanya usiku wa juzi, lakini safari hii ikiwa timu ya taifa na kuivusha Stars hadi robo fainali ya CHAN 2024. Kabla ya hapo Stars ilikuwa haijawahi kuvuka hatua ya makundi ya fainali zote za CAF, ikiwa AFCON iliyoshiriki mara tatu 1980, 2019 na 2023 pamoja na mbili za CHAN 2009 na 2020. Ushindi wa juzi usiku ulikuwa ni watatu mfululizo kwa Stars na kuongoza kundi B na kuwa ya kwanza kwenda hatua ya robo fainali, rekodi ambayo tunatakiwa kujipigia makofi na kuendelea kuipa support timu yetu ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya CHAN 2024. Mechi ya kwanza Stars ilishinda bao 2-0 dhidi ya Burkina Faso kabla ya kuilaza Mauritania kwa bao la dakika za jioni la Shomari Kapombe, na juzi usiku ikatamba 2-1, yote yakifungwa na Clement Mzize.
Mwenye thamani ya shilingi bilioni 2 kwa Yanga vile ambavyo wameitengeneza. Stars imecheza kwa nidhamu kubwa ikiheshimu Madagascar iliyokuwa na kasi kwenye dakika 30 za kwanza, ikicheza kwa utulivu kwa pasi sahihi zilizozaa matunda na kuisaidia timu hiyo hadi mapumziko kuongoza 2-1. Bao la Madagascar lilifungwa dakika 34 na mchezaji anaitwa Nantenaina Mika Razafi Mahatana ambaye hakumaliza mchezo na nafasi yake kuchukua Femahasina Giles. Baada ya Madagascar kupata bao la kufutia machozi, Stars iliongeza umakini eneo la ulinzi na kupambana kutafuta bao, lakini uimara wa wapinzani ulizuia hadi filimbi ya mapumziko pale ambapo ilipopigwa. Kipindi cha pili timu zote ziliingia kwa kasi, huku kila timu ikitafuta bao, Stars ikisaka bao la tatu na Madagascar ikitafuta bao la kusawazisha. Umakini ya safu ya ulinzi ya Stars ulikuwa na faida kwa Stars ambayo imetumia dakika 90 kuvuna pointi 3 na kuongoza kundi B, huku Madagascar ikisaliwa na pointi 1 ambayo ilipata kwa kutoka suluhu dhidi ya Mauritania. Katika mechi hiyo Abdulrazak Hamza alitolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Shekhan Hamis ambaye pia hakumaliza dakika 90 kwani alitolewa na kumpisha Saadun, naye Idi Suleiman Nado alitolewa na kumpisha Pascal Msindo. Lakini fahamu kwamba Stars imebakiza mechi moja tu ya kukamilisha ratiba dhidi ya Afrika ya Kati itakayopigwa Jumamosi ijayo ili kujua kama itamaliza kileleni au nafasi ya pili, ili kujua itacheza na timu ipi kutoka kundi A katika robo fainali. Sasa hiki hapa ndio kikosi ambacho kiliipa ushindi Taifa Stars dhidi ya Madagascar. Golikipa alikuwa Yakubu Suleimani, lakini wachezaji wengine alikuwa Ibrahim Hamadi, Dickson Job, Abdulrazak Hamza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, Idi Suleiman Nado, Faisal Salum, Abdul Suleiman Sopu, Mudathir Yahya pamoja na Clement Mzize. Na thamani ya Mzize tunaona vile ambavyo inapanda, na rekodi mpya ambayo nimekuletea hivi sasa ameitengeneza kupitia timu ya taifa kama vile ambavyo alitengeneza rekodi akiwa kwenye klabu yake ya Yanga Afrika. Vipi thamani ya Clement Mzize unaiona imefikia bilioni 2 kama vile ambavyo wameiweka Yanga Afrika? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.